Njoo kijana, njoo. Mzee karibu. Karibu sana. Shida mzee, jua kali sana. Nataka nipate maji kidogo.
Kwa nini ulikuwa unakimbia?
Ah, hapana mzee, siwezi kukimbia. Nilikuwa nataka nipate maji. Sio unajua ilivyo kali. Yaani jua kali. Wewe Lamu. Lamu. Eh, leta mkeka hapo. Unajua mzee, kwa hali hii hatuwezi tukafika mbali. Jua kali sana. Ah. Unaona? Mzee, unaona? Hivi mke wangu, kwa nini utumie hata akili tu uliyozaliwa nayo? Nimekutuma nini?
Si umenituma mkeka.
Hivi wewe mwanamke una akili wewe? Una akili timamu? Mimi nimekutuma mkeka. Nimekuambia niletee mkeka ukalia unaletea makaratasi.
Sasa mume wangu, siku zote ukiniambia niletee mkeka, nikikuletea mkeka unaniambia nataka karatasi, nikikuletea karatasi unaniambia nataka mkeka. Huu si ndo mkeka siku zote waga nakuletea.
Najua msinipigie makelele. Nachosema mimi ni kwamba nataka pesa yangu hapa. Hayo mambo ya makelele hayo sitaki.
Hebu nenda huko. Nenda huko ukaniletee mkeka. Toka. Na ulete huo mkeka. Sasa nisikilize kidogo mzee. Najua unanidai, ni miezi mitatu, najua hilo. Naomba basi kidogo univumilie hata siku mbili tatu, nitakupa pesa yako.
Hayo nimesha kukataza, sitaki kabisa kusikia neno kama hilo. Sitaki kabisa hilo.
Sawa mzee, haina shida.
Wewe nipe pesa yangu bana. Sitaki mambo hayo.
Mzee, shida si hela. Wewe nisubiri. Nakulipa leo leo. Subiri hapo. Nisubiri hapo. Usiondoke.
Eh.
Aisee bwana Kiboko. Yaani kati ya vitu ambavyo sitothubutu kuvifanya katika maisha yangu ni kumkopesha mtu. Yaani hata kama ningekuwa namfahamu kiasi gani.
Kwa nini?
Kiberenge unamfahamu?
Kiberenge namjua yeye.
Hasa yule jamaa anamdai pesa zangu nyingi sana. Amekuwa akija hapa dukani mara kwa mara, mara oh, nipimie sukari nampimia, sio nipimie unga nampimia, sio mafuta kula nampa, mishumaa, viberiti, vyote. Lakini hawezi amini mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na dakika hii, sio kupata hata shilingi 5. Na ameshakata mguu wake ameshakata kuonekana hapa dukani wala hata huko mitaani huko simuoni. Hivi inaweza ka make sense kwamba ni wewe unakuja unakopa vitu vya mtu alafu unamwahidi kumpa pesa alafu unakaa kimya, unajifanya kama hujui. Unaweza kuwa ni ungwana kweli huo?
Ha? Hivi wewe mshikaji wangu una akili kweli? Yaani wewe unatoa unasubutu kumkopesha Kiberenge? Kiberenge huyu ni wa kumkopesha? Kiberenge ana madeni mtaa mzima wote huu. Kiberenge nani asomdai? Kiberenge huyu kwanza hata hapo penyewe ameshakubadilishia hata njia. Huwezi kumuona. Wewe cha msingi mimi cha kukushauri uenda kwa Kiberenge kafuate pesa yako.
Yaani da mimi siwezi kudhulumu hela yangu kirahisi hivyo ndugu yangu.
Baba sawa.
Sio kizembe.
Mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Inakuaje?
Fresh.
Una mayai?
Eh, mayai hapo.
Naomba mawili.
Mayai gani? Kizungu, kienyeji?
Kienyeji.
Unasikia bwana Kiboko? Hey, yani waga mimi nakwambia.
Kama utani nakwambia.
Zai. Zai. Hey. Samahani shogangu, na shida na wewe. Zai, najua wewe siku zote ndo unanisaidia. Sina budi kukuomba. Naomba nisaidie hapo tuunga angalau kidogo nikakoroge uji, maana jana usiku tumelala njaa.
Hivi we si mke wa mtu tena mama yako hiyo kiberenge, Kila kukicha ni kubeti. Asubuhi ana beti, mchana ana beti, jioni ana beti, hana kazi maalum. Dada, nimekuchoka tena, nimekuchoka haswa.
Mwambie huyo mume wako Kibelenge kama hana kazi hapa mjini atafute bwana, haolewe.
Kuna shida gani?
Nimeshachoka na maisha.
Maisha gani tena? Mbona usikuelewi? Au kuna msiba?
Bora hata kungekuwa na msiba. Ila nimechoka haya maisha. Mwanaume kazi kubeti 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 kubeti. Nimeshakuwa ni wa madeni na nimechoka kutokana na majirani. Unanisikia? Kila siku mimi ni wa kuomba, ni wa kukopa, ni wa kufanya. Mwanaume utafiti kazi. Nimeshachoka.
Ah, bwana. Kumbe ni hilo tu jambo dogo hilo. Sasa sikiza mke wangu. Haya mambo sio mpaka tutoke nje hapa tuanze kupigizana kelele. Hayo ni maneno ya majirani tu ndio najua wanakuchonganisha. Sikiliza nikwambie. Kubeti kuna hela mke wangu, usije ukaamini. Yaani mtu asije kukudanganya. Wewe ujuzi hujamsikia yule jamaa wa Morogoro? Hajapiga milioni 200? Ulimsikia? Haya wajana milioni 30. Hivi ule ni muda tu.
Wewe mara ya mwisho ulipata shilingi ngapi? Nakuuliza, mara ya mwisho ulipata shilingi ngapi?
Sawa, najua ni 4,000 lakini nipe muda. Mimi unajua kuna mbinu sasa hivi nimebuni mpya. Siku ikitiki bilioni hapa.
Si siku ukipiga hiyo utanijia nyumbani kwetu.
Sikiliza mke wangu, nisikilize basi. Kwani shida ni nini mpaka tunapigana kelele?
Shida kazi.
Kazi tu.
Tafuta kazi ufanye. Nimechoka.
Hilo nimeshamaliza, mbona nimeshaongea na Mrisho. Hilo isikupe shida. Lakini kubeti watu wanakula. Nakwambia.
Shida yangu mimi ni kazi. Kama hutaki kufanya kazi basi.
Sikiza nikwambie my wife. You are my wife to be. Hivi to be au to me.
Utajua mwenyewe.
Sikiliza sasa. Haya mambo madogo mke wangu tunamaliza tu ndani.
Kumaliza kwangu ni kazi baba.
Haina shida, lakini kumbuka hili nalokuambia pia. Kubeti watu wanatoboa hivi hivi. Hivi mimi leo hii nikiwa kwenye suti na niko kwenye gari, wewe unanichukuliaje? Na wewe uko pembeni. Nikukoa tu gia nakuuliza, unakunywa nini? Unajibu, leo nataka vinywaji laini laini. Ndio maisha.
Umeshaniona mimi taila, si ndio hivyo?
Sio hivyo.
Shida yangu nataka utafute kazi.
Haina shida mama, lakini hilo sasa nimeshamaliza. Wewe kwanza unatakiwa uniombee mimi ili napobeti pale niangalie zile timu. Watu wote wakubwa hapa duniani unaowajua wanabeti, kina Ferguson, kina nani, kina Ronaldinho. Ingia ndani mke wangu. Wewe hii sura kweli unainunisha wewe, unapiga kelele wala majirani wakisikia hapa mambo ni ajabu sana.
Lakini tumekubaliana utafuta kazi.
Usijali.
Unatafuta kazi.
Usijali.
Haina shida. Wewe utafuta kazi sawa. Lakini kama
Usihangaike, naingiza mwenyewe. Yaani mkisikia tu issue ya milioni 40 kichwa kinakaa hivi. Mungu anaondoka. Ondoka. Hela zenyewe unazitaka, unaziringa, wewe unaondoka. Lakini hela milioni 40 hapa. Hata mimi hiyo milioni 40 sijawahi kuishika hivi. Naisikiaga tu kwenye mke wangu sasa. Wewe ndugu yangu Magembe, leo nimekuja kabisa nipunguze deni. Kamata hii.
Naona kidogo bwana Kibelenge umeanza kuwa serious, lakini haijakamilika bado nakudai.
Najua nandai.
Bei gani?
Hapo simebaki 6,000, ulikuwa unadai 11,000.
Basi sawa.
Sasa hebu angalia huu mkeka. Ndugu yangu, angalia huo mkeka. Uone ninavyoenda kupiga pesa. Angalia hizo tiki.
Bro. Na huu mkeka naona mkeka utawini huu.
Unaona?
Lakini mbona hii timu hapa hii naona tiki kote huko. Kwenye hii timu hii hapa vipi? Mbona hii haijapigwa tiki?
Hii timu inacheza usiku, si PSG ni saa 4 saa 6 inacheza. Maana yake huwezi ukaitika haijacheza. Hapa kesho asubuhi nina pesa ndefu. Soma hiyo ni shilingi ngapi?
Hapa naona 700,000.
57,523 pesa taslimu ya Kitanzania.
Itakuwa ni ya kwangu. Nitakuwa nimepiga. Sasa ndugu yangu, mimi ninachotaka unisaidie. Naomba unisaidie sukari, mchele, unga wa ngano. Kesho asubuhi nakuja kulipa hivyo vitu vyote hapa.